Askari polisi wetu wa Kenya wana dhiki, hiyo lugha ndio naweza kutumia ndio iweze kueleweka vizuri. Wana dhiki, wana shida, wana maisha magumu wakati wanatuhudumia na wakati pia baada ya kustaafu. Mheshimiwa Spika, sheria hii ambayo inataka kudumisha ustawi wao na hadhi yao, Mheshimiwa Spika, na kuweza pia kuwatengea kitengo maalum cha kuweza kuwashughulikia askari hawa ambao mara nyingi wanapatikana na ile shida ya msongamano wa mawazo na pia wanapata madhara ya akili. Mheshimiwa Spika, askari wetu wanafanya kazi ngumu sana. Mheshimiwa Spika, unaweza kumpata askari amefanya kazi hata masaa 24 akikimbia juu na chini. Mara nyingine unampata ameitiwa mahali tu accident imetokea, hata wewe binadamu wa kawaida huwezi hata kuangalia yale mazingira ambayo ajali ile imetokea, kwa sababu pengine mtu ameumia vibaya sana au pengine amekufa kifo kibaya sana, lakini sijaona askari akiogopa kusongelea hali kama ile. Wengine unawapata wameenda hata kuokoa mahali moto unatokea, amekwenda kuokoa na anapambana na mambo mengi. Lakini Mheshimiwa Spika, mazingira yao ambayo wanaishi askari wetu wa Kenya ni aibu. Ni aibu hata ukiyasema kwa mataifa mengine, na ni aibu pia kwa sisi wenyewe wa Kenya. Wanaishi maisha ya kinyama kabisa. Mheshimiwa Spika, unampata askari amepatwa na msonga mawazo kwa sababu hata familia yake mwenyewe inamshinda kuihimili, kwa sababu kwanza mshahara ni duni, pili hawezi kupata matibabu mazuri, tatu hawezi kupatia watoto wake elimu nzuri. Basi Mheshimiwa Spika, maisha yakiwa kama hivi, askari utapata wanajihusisha na mambo mengi. Wengine unawapata wameingilia ulevi mpaka amekuwa mlevi mbwa, Mheshimiwa Spika, kwa sababu anafikiria leo hii mimi nimeshinda kazi tangu asubuhi mpaka jioni, lakini mshahara mwisho wa mwezi hata huwezi kusema utamtosha, hata wiki moja hauwezi kumtosha. Wanaishi maisha, anakopa, mwisho wa mwezi akipata mshahara, Mheshimiwa Spika, analipa tu madeni na anaanza tena alifu kwa kijiti, kwa lugha ya Kiswahili. Yaani anaanza moja tena. Anaanza moja kukopa mpaka ikifika tarehe 30 akipata mshahara analipa madeni yale na anaendelea kuishi. Haya ni maisha aina gani, Mheshimiwa Spika, ukilinganisha na ile kazi ambayo askari polisi wetu wanaifanya ndani ya taifa hili? Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono sheria hii iweze kudhibiti.